Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo na ni shetani amekuja anatembea kama robot, lakini ndiyo shetani huyo huyo. Lengo ni kuwapoteza watoto wa Mungu, wapigwe adhabu pale watakaojichanganya na kuweza kuchukua huyo roboti. Maana kuna wengine wanaolewa na roboti, wanaoa roboti. Jamani, jamani, Mungu amenipa hiki nikitangaze, na kitangaza na wewe tangaza, maana kila mmoja amepewa mamlaka ya kuhubiri ili kuwarejesha watu ambao hawaelewi kinachoendelea. Tuko kwenye nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, kila kitu kilichotabiriwa tunakiona, na mbaya zaidi mengine tumeshayaona zaidi ya hayo, matetemeko mpaka ya tsunami baharini. Tuko nyakati za ukingoni. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema tu ufuatilie vipindi vya nyuma. Kuna vitu vingi Mungu amenipa kibali niweze kuvifichua katika ulimwengu wa roho. Kuna siri ya namba 666 na maana yake, kuna hekima yote ya Mungu, kuna ufunuo, mambo mengi hata kuhusu dini zetu hizi, mambo mengi. Lakini zaidi ya yote Baba Mungu ametupa ufunuo, tuishike sana Biblia hii yenye vitabu 66. Ndiyo hekima ya Mungu ilipo yote, na hiyo ni ishara ambayo aliiacha katika kitabu cha Nabii Isaya. Vitabu viko 66, lakini akaja tena akatoa maono, maana Biblia zipo nyingi. Kuna Biblia yenye vitabu 72, nyingine 73, nyingine 64, lakini Biblia halisi ipi? Ni ya vitabu 66, na ndiyo imeficha hekima ya uumbaji wa Mungu, maana aliumba mbingu na dunia, malaika na binadamu kama mimi, wanyama, samaki, vitu vyote, miti, mimea na hii dunia yote ndani ya siku 6. Kwenye kitabu hicho cha Biblia yenye vitabu 66 ndiyo pale pale penye hekima yote ya Mungu. Leo tutajifunza nguvu ya injili ya ufalme wa Yesu. Leo tutajifunza nguvu na injili ya ufalme wa Yesu. Nini maana ya ufalme wa Yesu? Tupate maelezo kwa ufupi. Ufalme wa Yesu ni mamlaka na enzi inayohusu utawala katika nyanja zote. Narudia, ufalme wa Yesu ni mamlaka na enzi inayohusu utawala katika nyanja zote, zikiwemo nyanja katika vitu vyote unavyoviona, hekima, maarifa, kila kitu na huduma kupata. Ukiangalia kitabu Kwa nini Yesu alitangaza injili ya ufalme? Kwa nini Yesu wakati anaanza kuhubiri alianza kuhubiri ufalme wa Mungu? Katika dunia hii inaendeshwa kwa ufalme, wala haiendeshwi kwa kidini, ni kwa ufalme, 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 ufalme. Ndiyo maana Yesu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baada ya kutoka kwenye jaribu alianza kusema hivyo. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, tubu, tubu, mimi, wewe, tubu, tutubu. Ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu Kristo alikuwa mfalme. Aliponya watu wenye mapepo kuthibitisha ufalme wa Mungu.
Maana yeye alikuwa ni Mungu, lakini alileta ufalme wa Mungu. Unaona? Lakini waandishi na Mafarisayo walimkufuru Yesu Kristo, wakasema anatoa pepo kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Walimkufuru Yesu Kristo. Na Yesu akawaambia maneno. Ukisoma kitabu cha Marko 3 sura ya 22 hadi 25, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nami naomba tuendane pamoja. Nao waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Yesu alifahamu maneno hayo. Aliwajibuje? Yesu Kristo aliwajibuje? Mstari wa 23, akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Shetani anaweza akamtoaje shetani wakati ufalme ni wake? Unaona? Hawakumuelewa. Aliendelea kujibu tena kwa mfano mwingine. Akajibu, shetani ufalme wako ukifitinika hauwezi ukasimama. Maana yake wakifitinika hauwezi ukasimama. Hauwezi kusimama kwa namna hiyo. Lakini bado akaendelea kusema, na ufalme ukifitinika juu nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Mstari wa 24, hauwezi kusimama. Kwa maana gani? Mfano wake ni nini? Mfano, Rais wa Tanzania ana baraza la mawaziri. Kama tunavyofahamu wale tunaoishi nchi ya Tanzania, lakini hata nchi mbalimbali kuna formula kama hiyo. Baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri lisipomtii rais wa nchi, kitu gani kitatokea? Maanake ufalme umefitinika na hauwezi kusimama. Maanake hapo hauendi jinsi inavyopaswa. Maana ufalme kama tunavyojua kuna nguzo, kwa mfano kama nchi ya Tanzania kuna nguzo tatu ambao ni serikali kuu, mahakama na bunge. Zikifitinika hauwezi kusimama ufalme pale. Ndicho alichokuwa anamaanisha wakati anawaambia waandishi na Mafarisayo. Yesu aliendelea kutoa mifano mingine kutumia nyumba au familia au ukoo. Ukifitinika hauwezi kusimama. Kwa wale ambao hawakumwelewa mfano huo, unasema katika kitabu cha, inasema hivi katika kitabu hicho hicho mstari wa 25, na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Maana yake ni nini? Baba na mama na watoto wasipokaa pamoja na kusikilizana, haipo nyumba pale. Ndiyo maana unaona kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu baba na mama hawakukaa pamoja kunena mamoja, ikafitinika ile nyumba. Ndicho alichokuwa anakimaanisha Mfalme Yesu, mfalme wa amani. Maana yake haiwezi kusimama nyumba hiyo au familia au ukoo huo. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu unasimama pale tutakaponena mamoja, tuko wamoja, tunatamka jambo moja, tukiinama kusujudu tunasujudu, dua inatembea kwa wakati mmoja, tukitaka kufanya jambo tunafanya kwa wakati mmoja. Unaona, ingekuwa familia ya Nuhu imefitinika, light leo dunia ingekuwa imefutwa yote, na Mungu ingewezekana angeumba watu wengine kabisa, kwa sababu walikuwa wamefitinika. Lakini familia ya Nuhu walienda pamoja, watoto wale watatu na wake zao walikuwa wanaelewana, lete mbao, lete nini, lami, wakaitengeneza safina na wakaambizana, jamani, tunaenda kukamata wanyama waje, wakawaingiza, hawakufitinika, wakaingia mle, wakatulia. Ndiyo leo unaona amani na furaha na kuwepo kuishi kwa sababu ya mbegu hiyo ambayo Mungu aliiteua familia hiyo kama nyumba ambayo ilikuwa haijafitinika. Na Yesu alikuwa anamaanisha hivyo, kwenye kufitinika kwenye nyumba. Dini na madhehebu. Dini na madhehebu ni ufalme wa Mungu ndiyo. Dini na madhehebu ni ufalme wa Mungu ndiyo. Lakini swali sasa, je, dini na madhehebu hazijafitinika? Jiulize kwa kina kabisa, kama wewe ni mwanadini, una dini, angalia, je, hizi dini hazijafitinika? Hazijafitinika. Tunaweza tukaangalia mifano mizuri mizuri michache sana. Muislamu ni ufalme wa Mungu, lakini hawezi kuchangamana na Mkristo katika ibada, zimefitinika. Tukiendelea na mbaya zaidi kabisa, mbaya zaidi katika hilo, katiba ya ufalme wa Mungu wa mbinguni, ya Mungu wa mbinguni, Biblia takatifu yenye vitabu 66, haijawahi kutumiwa ipasavyo na hizi dini. Kwa mfano tukianza na dini ya Waislamu, swala tano kwao ndio msingi. Amri za Mungu kwao ni upuuzi, hakuna amri za Mungu kwenye Korani, na kama zipo, aliye ambaye anajua Korani vizuri aje aniletee kwamba zipo ngapi na wanazitimiza. Na mbaya zaidi, twende hata kwa mfano wanasema Isa na wenyewe wanamsujudu, aliweka amri mbili tu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na ya pili akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama zipo atajibu. Lakini tukienda msabato, msabato msingi wake ni siku ya Sabato, umoja katika Kristo na upendo wa kimungu kwake sio kipaumbele. Msabato huyo, fuatilia, wasabato wengi wanyenyekevu, lakini bado unakuta misingi ya upendo hamna. Tunawaona, tunao wengine wacha Mungu wanafunga na maduka siku ya Sabato, lakini wanaenda kula bata mijini, kwenda kufanya starehe na kuzini na uzinzi. Mromani msingi wake ni sanamu ya Bikira Maria, na umoja na upendo sio kipaumbele kwake pia. Ndiyo maana ukienda makanisa, mimi ni Mromani nimesali, wana michango kwenye jumuiya, usipokuwa mshirika haupati huduma ya kiroho. Hata mimi ni mojawapo, nimefiwa na mtoto wangu na bado nilikuwa natoa zaka, nafanya kila kitu, lakini nilibidi nitoe shilingi 40,000 ili ibada ya mazishi ifanyike. Nini? Kuna upendo hapo? Nisiposema hili nitalisema wapi? Unaona? Lakini mlokole msingi wake ni kunena kwa lugha. Mtu asiponena kwa lugha anahisi Roho Mtakatifu pale hayupo. Hayupo. Na kadhalika. Mambo ni mengi sana. Maana yake ni nini? Dini zimefitinika na ziwezi kuleta ufalme wa Mungu. Hivyo hivyo hata tukienda kwa upande wa ufalme wa giza, umeshakufa siku nyingi. Ndiyo maana unaona waganga wanaenda kukwambia unalogwa na nani, wakati mganga na mchawi ni wale wale, wameshakufa siku nyingi na wawezi kujenga ufalme wa shetani hata siku moja, wameshakufa siku nyingi. Unaona, bora hata kidogo watoto wa Mungu kidogo tunaona kuna kaupendo japo kwa kinafiki, lakini tunataka tuende mbele zaidi, mbele zaidi. Kumbuka Yesu Kristo wakati anawaombea wanafunzi wake alisema, E Baba, siwaombi uwatoe katika ulimwengu huu, na waombea wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Dua hiyo Yohana sura ya 17, yote hiyo ni dua kuombewa tuwe na umoja. Leo tunajiita wanafunzi wa Yesu, tumebatizwa kwa jina la Yesu. Wapi umoja wetu uko wapi? Umoja wetu uko wapi? Biblia ni hii. Kuna Biblia, kuna sehemu wanasema wanaabudu masanamu, wengine kuna sehemu wanasema usile mumi wala usile nini, lakini huku Yesu alivitakasa vyakula vyote. Unaona, kuna wengi, yani basi ni shida. Biblia hii wamemega kipande wakaweka misingi ya kidini. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Katiba ni ile ile, huwezi ukaacha kifungu hata siku moja. Sasa basi tunafanya gani? Tunafanya nini sasa? Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini? Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe kutangaza hiki kwa yewe unayesikiliza, na Mungu akusaidie. Lakini Mungu ana mamlaka makubwa anaweza kafanya katika ulimwengu wa roho. Roho kama upepo akateka kila anga, watu wakanena mamoja. Tunashauriwa kwamba tuondoe tofauti zetu za kidini, tubaki na dini moja inayohubiri ufalme wa Yesu. Pia tuabudu siku moja iliyo katika maandiko, ndiyo sabato ya kweli ambayo leo inaitwa Jumamosi, ili Mungu aweze kuongea na sisi vyema na apate kutuhudumia sawasawa vyema, ili kujenga ufalme wa Mungu sawasawa na mapenzi yake. Awali mimi nilikuwa Mromani, sikujua sabato na tafsiri gani, lakini nilivyoambiwa nenda kasome kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, halafu baadaye nitakuwa pamoja na wewe, nitakuelekeza.
Kwa kweli nashukuru Mungu na nasema asante sana. Kuna vitu vingi nimeonyeshwa na nazidi kuonyeshwa. Unajua Roho Mtakatifu ukitaka kufundisha na kufundisha, lakini Biblia pia unaweza ukaisoma kama gazeti na usielewe. Na pengine unaweza ukakamata ufahamu na ibilisi shetani ukaelewa ndivyo sivyo, na ukaenda kupeleka kwa watu. Kumbuka jambo hili, neno linaua na neno linahuisha. Neno linaua na neno linahuisha. Inatakiwa uwasiliane na Mungu vizuri na uhakikishe unapima kila neno. Kuna vipimo. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Unazipima, unapima, unapima. Ndiyo ujumbe wa leo ambao Mungu amependa kutumia kinywa changu kuongea na wewe ili kuweza kufahamishana siri hii ya ufalme wa Yesu na namna jinsi Mungu anavyopigana na tamani leo tuwe wamoja. Ndiyo maana kiama kijaja. Ndiyo maana kiama kijaja. Nakumbuka mwaka 2000 kuna watu waliuza mali zao, najua siku za mwisho. Mungu hakupanga, anataka watu wote wapate neema hiyo, wote kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote, ili tupate neema yako Baba kabla ya unyakuo, ili tukapate kuwa wamoja katika roho na kweli, ili tuweze kusujudu vyema sawasawa na mapenzi yako. Amina.